Hatimaye nchi ya Korea Kaskazini imefanya jaribio la kombora lenye nguvu zaidi duniani. Korea Kaskazini imesema ilifanya jaribio la kombora jipya la balistiki linalotumia mafuta na uwezo wa kufika mabara mengine na ndiyo silaha yenye nguvu zaidi kwa hivi sasa. Shirika la habari la serikali lilipongeza uzinduzi Alhamisi hii ambao ulisababisha agizo fupi la kuhamishwa kutoka nchini Japani. Makombora yanayotumia yanaweza kurushwa kwa haraka zaidi kuliko kawaida, hivyo kuyafanya kuwa magumu kuyagundua kwa maadui. Jaribio hilo liliwafanya wapinzani kukabiliwa na woga na wasiwasi mwingi. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un aliripoti habari hiyo. Korea Kusini siku ya Ijumaa ilisema teknolojia inayoonyeshwa sio mpya na Kaskazini inahitaji muda na juhudi zaidi ili kuunda ICBM ya mafuta yenye nguvu itayofanya kazi kikamilifu. Rais Kim alisimamia jaribio hilo pamoja na bintiye, mkewe na dada yake. Pia alisema silaha ya majaribio iliyojulikana kama H118 itasaidia mkakati wa kijeshi wa Korea Kaskazini. Uzinduzi wa Alhamisi asubuhi ulilenga hasa kuthibitisha utendakazi na injini za hatua nyingi za msukumo wa juu, teknolojia ya kutenganisha jukwaa na kutegemewa kwa mifumo mbalimbali na udhibiti wa utendaji wa KCNA. Ni taarifa kutoka nchini Korea Kaskazini imefanya jaribio la kombora jipya la ballistic linalotumia mafuta na uwezo wa kufika mabara mengine. Silaha yake yenye nguvu kwa hivi sasa ni hilo kombora la ballistic. Na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali tayari imeanza kuifanyia kazi taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mwaka huu baada ya kuwasilishwa rasmi bungeni Aprili 6 mwaka 2023. Tarehe 6 Aprili mwaka 2023, taarifa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali iliwasilishwa hapa bungeni ikiwa ni utekelezaji wa takwa la kikatiba linaloweza kuwekwa serikali kuwasilisha bungeni taarifa hiyo ndani ya siku 7 na kazi kuanza siku ya kikao cha kwanza cha bunge tangu ilipowasilishwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Nitumie fursa hii kuiliarifu bunge lako tukufu kwamba baada ya ripoti hiyo kuwasilishwa bungeni, tayari serikali kwa upande wake imeanza kuifanyia kazi mara moja, alisema Waziri Mkuu. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo Aprili 13 mwaka 2023 wakati akihamasisha hoja zilizotolewa na wabunge wakati wa kujadili mwelekeo wa kazi ya serikali na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Bunge kwa mwaka 2023-2024. Waziri Mkuu Majaliwa amesema kuwa atatambua na anatambua hisia za wabunge pamoja na wananchi kwa ujumla kuhusu ubadhirifu wa mali na fedha za umma uliobainishwa kwenye ripoti hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali tayari imeanza kuifanyia kazi taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka baada ya kuwasilishwa rasmi bungeni Aprili 6 mwaka 2023. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza huwe na habari hizi ya kila siku.